Rabai oye! Mheshimiwa Rais, mimi nataka kukushukuru kwa sababu safari hii yako ya leo vijana wetu wa Kilifi wanaenda kupata kazi. Mheshimiwa Rais, hii nafasi ambayo umenipatia mimi nataka kukushukuru. Naomba tafadhali waziri hapo, tafadhali. Mheshimiwa Rais, mimi nimekuwa nikimsumbua huyu waziri Joho, nimekuwa nikimsumbua huyu waziri Salim Mvurya na huyu gavana na county commissioner. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Nimekuwa ninauliza kwa nini rais wetu akiwa anakuja pwani nyinyi hampangii aje Rabai? Nitoboe nisitoboe? Mheshimiwa Rais wakaniambia ati Rabai hakuna mradi wa wewe kuja kufungua. Mimi leo naomba mradi hapa ndio wewe uje ufungue mradi Rabai. Niombe nisiombe? Niombe nisiombe? Mheshimiwa Rais, tumekubaliana tukiwa wabunge watatu na huyu gavana wetu, kuna barabara kutoka Bagamoyo kwenda Mkapuni kwenda mpaka pale Mnazi Mwenga. Hii barabara imeshika maeneo bunge matatu. Mheshimiwa Rais, ikiwa hiyo ndio itakufanya ufike Rabai, mimi nakupigia magoti, njoo Rabai. Aje asije? Aje asije? Na Mheshimiwa Rabai imenipatia salamu na Rabai tumeamua rais wetu Ruto ni nini? Rais wetu Ruto ni nini? Gavana wetu Mung'aro ni nini? Na apewe Rabai, mnasema nini? Kuja Rabai tafadhali.
Lakini wacha nikujuze. Eh? Nikujuze ni lugha sanifu. Haya, kwamba ile barabara uliniuliza Mheshimiwa Kenga, ile ya kutoka Bamburi mpaka Mwakirunge, hiyo tayari nishaweka pesa na hiyo itatengenezwa. So niko na sababu tosha kufika pale Rabai, lakini pia na hiyo umenieleza, nitaifuatilia. Waziri amenakili hapa na tutaona vile itafanyika. Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Owen Baya, mbunge wa Kilifi North,
William Ruto two term. Two term. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru sana kwa kuja Kilifi na kutufanyia maendeleo makubwa. Ile umefanya leo ya Special Economic Zone ni kazi na vijana na viwanda na vijana, ama mnasemaje? Sisi tunataka kazi. Ile maneno amefanya pale na viwanda pia vije hapa jaribuni. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, nataka wewe Mbeyu asingoje Mbeyu azaona mtana bewe kavikali. Mheshimiwa Rais, ile mimi nataka nikuombe kwa Kilifi County hii ni level 6 hospital. Hospitali ya level 6 kwa sababu hapa pwani yote hakuna level 6 hospital, na mimi niko na uwanja pale Pwani University, niko na kila kitu, utujengee level 6 hospital. Na huyu Governor Abdul Swamad alisema hiyo ulete Kilifi, usipeleke Mombasa, ama mnasemaje? Si level 6 ikuja Kilifi? Level 6 ikuja Kilifi? Rais si amekubali? Sasa tufanye ile makaratasi na mimi hata makaratasi niko nayo kila kitu, useme nilete kesho nifanye hiyo. La tatu, mimi napenda sana huyu Tungule. Unajua Tungule alikuwa mwanafunzi wangu university and he's doing a great job. Nataka nyinyi wapongeze kwa kumchagua huyu Tungule. Usaidie huyu Tungule ujenge hiyo barabara ifike Matanomane hapa Ganze, alafu utoe hiyo ufike Malanga, alafu utoe Malanga ufike huko Malindi constituency, tuunganishe Ganze, Malindi na Kilifi North. Tukifanya hivyo, hii Kilifi itakuwa imeng'ara na tutakupenda maisha yote kabisa kabisa. Ruto two term. Level 6 two term. Level 6 two term. Asante sana.
mbunge wetu wa Kaloleni.
Jaribuni hoye! Nasikia salamu ni nini? Ruto ni nini? Mung'aro ni nini?
Ni three term. Three term. Rais, hapa Kenya kuna watu wawili peke yake. Kuna watu wangapi? Acheni rais asikize huku, mtakuwa naye baadaye. Rais, hapa nchini kuna watu wawili peke yake. Kuna watu ambao wanajua, hao wenyewe wanajua kuwa wanajua, na watu wanajua kuwa hawa watu wanajua, lakini wao hujifanya hawajui. Na kuna watu ambao hawajui, hao wenyewe wanajua kuwa hawajui, na watu wanajua hawa watu hawajui, lakini wao hujifanya wanajua. Watu hawa ni wale ambao sasa wako upinzani. Kama wewe una chuki na Rais Ruto, chuki zako ni za wewe na Ruto peke yenu. Kama wewe huna haja ya Rais Ruto, ni safari yako wewe na Ruto peke yake. Usifanye chuki zako kuwa ni mradi wa kitaifa. Sisi tunataka maendeleo. Na wacheni niwaambie wananchi, angalieni kuanzia wale wako opposition, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, huyu mwingine alitoka juzi anaitwa nani? Gachagua, huyo huyo Gachagua, na kina wote walikuwa katika serikali zilizopita, lakini hakuna hata mmoja alijua hii barabara ya Jaribuni ni mbaya. Walijua hakujua? Walitengeneza hao. Kalonzo alikuwa naibu wa rais, kwa naibu wa rais alijua mambo ya pwani, hakujua? Waendaje ye? Na jambo la kushangaza, nyinyi majenzi muko, nyinyi ni watu wa maana sana, lakini fanyeni kwa njia inayostahili, mjenge taifa na si kubomoa taifa. Kwa sababu angalieni, wamejiweka kina Kalonzo, kina Gachagua, hana muhoho, si ni wazee watupu. Sasa majenzi, njoni huku, nafikirini Jacobs, wewe ndo kiunganisho cha hawa vijana na serikali. Wasikize, wapelekee matatizo kwa rais yaweze kusuluhishwa. 2027 itafika na siku ya kura imepangwa na madakika ya kura imepangwa. Basi hapo ndo watajua tofauti ya maziwa na tui ni nini. Asante.
Amina Mnyazi, mbunge wetu wa kutoka kule Malindi.
Watu wa Jaribuni, hamujambo? Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Ruto tano tena, masi tano tena. Tungule apewe ama asipewe? Mheshimiwa Rais, nataka nichukue fursa hii kukukaribisha sana hapa Kilifi County. Wale ambao hawanijui, naitwa Amina Laura Mnyazi na ni nimeamua kupeleka changa changa jamani, wala msiwalaumu. Halo, Jaribuni hoye! Jaribuni hoye! Na kwa sababu leo tuko na baba yetu wa rais hapa, baba yetu wa nchi. Mimi Mheshimiwa Rais, kilio changu kule Malindi ni kimoja. Mheshimiwa Mbei, unaomba mumruhusu Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nakuomba, kuna lile swala la Malindi Airport ambalo mpaka dakika hii hatujaweza kulitatua. Ukumbuke sisi kule Malindi tumetegemea sana masuala ya utalii na tumekuwa tukizungumza sana masuala ya expansion ya airport, na saa hizi tumeizungumza na kuimba hiyo nyimbo zaidi ya miaka 10. Mheshimiwa Rais, hebu tupatie surprise sisi watu wa Malindi katika huu uongozi wako wa miaka 5 isimalizike kabla sisi watu wa Malindi kuweza kupata international airport pale ndani ya Malindi constituency. La pili, Mheshimiwa Rais, ni barabara zenye ambazo nilikuwa nimekuomba na leo kwa heshima nataka nikukumbushe kwa sababu waziri yuko hapa. Kuna hii barabara ya kutoka pale Thalatha kuingia pale ndani Kajajini, na kuna ile barabara nyuma ya Naivas kuelekea kule Gahaleni. Mheshimiwa Rais, pale pia kuna wananchi wetu wenye ambao ni wengi walipa ni ushuru katika Kenya hii. Ningeomba kwa unyenyekevu na wao pia waweze kukuwa considered tuweze kuwekwa lami. La mwisho ni kusema hivi, Mheshimiwa Rais, sisi kama wapwani mkituona tunazunguka na William Samoei Ruto. Mheshimiwa Ruto ametupatia mawaziri wangapi? Mawaziri wangapi? Na Mheshimiwa Ruto huyu huyu ametupatia PS wangapi? Kama nyinyi hamujui, leo nataka niwaambie ma PS hapa ndani ya Kenya ambao wanatoka ndani ya pwani ni watano. Na ndio maana unaona matatizo kama ya barabara hii.
Sisi silikuwa si lazima tuende kwa rais, tulikuwa tuko na mtu wetu ambaye yuko juu ndani ya serikali, naye ni Hassan Ali Joho, akaungana na Gideon Maitha Mung'aro, na leo barabara tumepata ama hatujapata? Tumepata ama hatujapata? Kuna umuhimu watu wetu kuwa ndani ya serikali ama hakuna umuhimu? Kama wewe Mheshimiwa Rais utaendelea kutushika sisi mkono kama wapwani, tukiongozwa na Hassan Ali Joho, tukiongozwa na Gideon Maitha Mung'aro na Mvurya na Abdul Swamad, Mheshimiwa Rais, huku tandika ulale, tandika ulale, tutasema Ruto tano tena. Hebu nionyesheni kwa ishara vidole, nionyesheni kwa ishara vidole. Asanteni sana.
Ama namna gani? Na unajua kawaida wanaume ndio uomba. Sasa mama akiomba, unajua ni vigumu sana kumkataza jameni. Eh? Ama ni vipi bwana? Hiyo ni mtihani mkubwa sana hiyo. Haya, niko hapa na mama pia anaitwa Mheshimiwa Mishi Mboko. Mpigeni makofi.
Jaribuni Sindaze. Yuno Ruto mnamonaze, kambireni ayeno aze mulole, kambireni ayeno aze mulole, kambireni ayeno aze mulole. Ruto ni two terms. Watu wa Jaribuni, nataka niwaambie, kuna msemo mimi hupenda kuusema watu wakafikiri natukana, na huwa situkani, ni msemo wa Kiswahili. Jamani, Waswahili wasema nyege nkunyegezana. Kweli si kweli? Ikiwa William alipita hapa akaonyeshwa na Mung'aro na Ali Hassan Joho, watu wa Jaribuni wanapata shida na barabara, hawana barabara ya lami, akaamua ametuletea barabara ya lami. Jamani, chanda chema kivishwe pete kisivishwe pete. Anayekufaa kwa dhiki ndiye rafiki, anayekufaa kwa jua na wewe utamfua siku ya mvua. Kweli ama si kweli? Mimi nashangaa sana Mheshimiwa Rais wa taifa la Kenya, watu hawana blueprint, watu hawana mawazo, watu hawana ajenda. Kila siku ni pang'ang'a, kila siku ni porojo, kila siku ni mushene. Lakini sisi twakupenda sana William kwa sababu wewe uko hapa, yaani unalenga tu, unalenga, uangalii hapa wala hapa, unalenga and your focus, ama sio jamani? Analenga alengi, analenga alengi, na anafikia shabaha, mafikii shabaha, anafikia shabaha, mafikii shabaha. Wamijikenda wanamsemoa, anasema mgalaka remwa chiremwa anaocha. Kweli si kweli? Daktari William, usichoke. Tunajua wewe asubuhi uko kwenye miradi, saa 6 uko kwenye miradi, jioni uko kwenye miradi, ukilala ukiamka unafikiria miradi, na tunajua 2027 kwanza hapa Pwani wakati huo jemedari Ali Hassan Joho na sisi watu wake tukiwapo, tulikuwa tuko upande wa pili. Leo sisi pia tunaunga bogi, wataweza hata wakiungana matusi kututukana, watabaki na matusi kututukana. Lakini William Samoei Ruto leo umeleta mradi wa Special Economic Zone, watu karibu 30,000 vijana wataandikwa kazi. Mimi mwanangu namwambia tulia, uko Kilifi kutakuwa na ajira, utapata mume uko Kilifi, ama sio jamani? Kilifi oye! Jaribuni oye! Na msichana mrembo kweli kweli, mrembo tena sana.
Kwa hivyo nangoja hiyo special economic zone. Kule kwangu Likoni kuna Dongo Kundu pia economic special zone ambayo Daktari William Samoei Ruto ameshalipa compensation, amefanya mambo ya infrastructure. Hivi karibuni Dongo Kundu Port inaanza kujengwa, ajira kwa watu wa pwani jamani. Alafu mkikaa, oh, William amfanya nini? Alikuwa kutie mgongoni ndio ujue William amfanya kitu. Jamani, mgala muweni, lakini haki yake apewe. Apewe William asipewe? Apewe William asipewe? Tena mimi nampenda na ule ungangari wake, manake ni ngangari kinoma. Wale jamaa mmoja yule anajiita Munyoro alijifanya mapresha presha, mwisho ampolewa nkimbia Amerika. Ampolewa nkimbia Amerika. Yaani wafikiri siasa ni mchezo? Nyinyi huyu William Ruto mwamchukuliaje jamani? Muko na shock za kumshinda William Ruto? Uko na energy ya kumshinda William Ruto? Uko na brain ya kushinda William Ruto? Uko na calculations za kumshinda William Ruto? Uko na mipango ya kumshinda William Samoei Ruto? William, tandika ulale. Sisi 2027 sisi hatugeuki mvisigino, na sisi tushaji brand. Tukilala tukiamka, sisi twaimba Ruto two term, 10 bila break, kama sio? Kwani iko nini? Kwani iko nini? 10 bila break. Kwa hivyo mimi nawaambia anayetupenda sisi wa pwani ni William. Wametengeza network yao ya kina Wamunyoro. Mumeona jina la Katana pale? Mumeona jina la Ali Hassan Joho? Mumeona jina la Jumwa? Mumeona jina la Mbeyu? Mumeona majina kama hayo? Mumeona jina la Said? Wameweka majina yao, yani pwani hamuko katika mahesabu yao. Kwa hivyo kama hamuko katika mahesabu yao, anayetupenda ni Daktari William. Ukipenda pendeka, utakuja penda usipendwe. William twakupenda.
Jacobs ambaye ni kijana wa Kilifi, PS wangu.
Vijana, vijana, vijana poa! Vijana poa! Mheshimiwa Rais, asante sana kwa kuchukua muda wako na kufika hapa Jaribuni. Na Your Excellency, nataka nikukumbushe vitu viwili. Kwanza, mimi nilikuwa hapa jana katika maandalizi ya mkutano huu na watu wa Jaribuni wakasema, Mheshimiwa Rais, wewe wanakutambua sana, na wakanipa sababu mbili. Sababu ya kwanza, Your Excellency, hapa tulipo kunaitwa Mbuzi, na ile unayoiona pale, Your Excellency, ni kweli kwamba ni hospitali inayoitwa Mbuzi, na wakanikumbusha wewe ulipokuwa makamu wa rais ndio uliweka jiwe la msingi ile hospitali ya Mbuzi. Wakasema wanakushukuru sana. Pili, Your Excellency, number two, Your Excellency, mimi nilipokuwa mwanafunzi pale Pwani University, kuna siku nilisikia Deputy President ameenda Jaribuni. Sisi tukakuja nyuma, tukakuja mpaka shule inaitwa Marere iko hapa nyuma, ulipokuwa na mkutano na Kauma Council of Elders ikiongozwa na mwenyekiti Bishop Mwakuza ambaye pia yuko hapa. Na hapo, Your Excellency, ndipo niliposikia Wakauma, watu wa Jaribuni, wakikulilia kuhusu faida ya madini ambayo Mwenyezi Mungu aliwabariki nayo, lakini haijakuwa ikiwasaidia. Kwa hivyo, Your Excellency, watu wa hapa Jaribuni jana wakaniambia kwamba wewe leo ukifika nikwambie kwamba wao wamechanga, Your Excellency. Your Excellency, watu wa Jaribuni wakaniambia kwamba nikifika nikukumbushe kwamba wao wamechanga na wako na kondoo wanataka wakukabidhi kama shukurani ya vile ambavyo wewe umewasaidia. Na mbuzi, Your Excellency, jana ilikuwa ni kondoo, sasa leo wanasema pia wameongeza mbuzi ya kukushukuru vile ambavyo umewasaidia. Your Excellency, nikimalizia, vijana power, nikimalizia, Your Excellency, nataka nikushukuru kwa sababu ni Mwenyezi Mungu ambaye aliwaweka watu wa Kauma hapa, na ni Mwenyezi Mungu ambaye aliwawekea madini, na serikali zote zilizopita
Hazikuona umuhimu wa kuwasaidia watu wa Jaribuni. Serikali yako ndiyo kwa mara ya kwanza imewasaidia watu wa Jaribuni waone faida ya madini, na kwa sababu hiyo, Your Excellency, sisi tunakushukuru, na pia ni kushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo ulinipatia. Your Excellency, hii ni constituency yangu ya nyumbani, constituency ya Ganze, na kwa ushirikiano wa viongozi wote hapa na kwa ule mradi wa Nyota ambao umewahakikishia vijana kwamba tutarudi hapa ili wasaidie wafanye biashara. Your Excellency, tutaendelea kushirikiana kwa manufaa ya watu wetu, kwa manufaa ya vijana wetu. Na nikimalizia, Amizi Sumlani, Amizi Sumlani, Amizi Sumlani, Amizi chenda mamba warokukushonekanahi mfureni warokukushonekanahi unaona kusha makaukusha, unaona kusha makaukusha, unawarikala unakusha, ukiongezera mboga hana makosa. Kwa vicha 2027 fukiongezera mboga unaona makosa. Asanteni sana Mluga Mwasa.
PS wa barabara, mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa transport yuko hapa, mpigeni makofi. Niko na PS wangu wa mambo ya investment Abubakar, mpigeni makofi. Sijui kama na PS, niko na PS mwingine Bwana Kimtai ambaye ni watu wa madini, mpigeni makofi. Niko na waziri David Chirchir wa barabara yuko hapa, mpigeni makofi. Niko na dada yangu Aisha Jumwa, huyu mrembo mnamjua, kuja hapo sema jambo. Huyu mama nimempatia sasa, yeye ndio mwenyekiti wa Kenya Roads Board, yanashirikisha mambo yote ya mabarabara Kenya hiyo.
Mimi nataka watu wa Kilifi na hasa sana viongozi, mkianza kuhesabu mawaziri katika serikali ya Ruto hapa Pwani, mujue nilikuwepo. Ni kweli ama si kweli? Ni credit ama si credit kwa rais wangu? Na leo hapa niko na kakangu na wengine wote katika serikali. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niwaambie hawa wote ambao wamekuja hapa kwamba hii Jaribuni, labda kama hujui, hii ni zoni yako. Manake hapa tuko kwa broad based government, lakini pale mwanzo MCA wa hapa na hawa Jaribuni wote walikuwa wa William Ruto. Ndio maana tuko na MCA wa UDA. Kwa hivyo hawa watakuongeza cha pili na kama ingewezekana hata cha tatu. Ndosho ama sosho? Hebu mnyoseni kwa mikono, tutam tutam tutam. Mimi Mheshimiwa Rais, nataka niseme hivi. Mimi kama mwenyekiti wa Kenya Roads Board tunaahidi ya kwamba katika ile mikakati yako kupitia waziri wako na sisi tunakuahidi ya kwamba pesa za kujenga barabara hazitakukwamia tena, kwa sababu hiyo ndio mikakati ambayo tuko nayo, Your Excellency. Tumelipa madeni ya barabara na hivi sasa tumeanza mchakato wa kuhakikisha barabara zikijengwa hazikwami. Lingine, Mheshimiwa Rais, hawa ndugu zangu wameomba, lakini hapa Jaribuni pia kuna mashule mengi, Your Excellency, na vile ambavyo umeshaombwa, mimi nataka nikushukuru, manake najua ahadi zako zinasimama. Onyo langu kwa wale wapinzani, mimi najisikia wanajiita United Opposition, na wao wenyewe wanajua wamekatika vipande vipande kama sukuma sokoni. Lengine nataka niwaambie wale ndugu zangu wa United Opposition, uraisi si asali kwamba ataambiwa ramba wewe na wewe mwingine je, ramba huyu aje mwingine ramba na wewe. Nataka niwaambie kama hamuna plan vile rais wetu anasema, sisi wa Kenya nataka tuwaambie, tutawaonesha yule ambaye Wakenya wanasema ni tutam, na tutaendelea kuwa na yeye bila shida. Kumbuka, kumbuka, kumbuka Wamunyoro, mimi nilikuwepo na wewe, ulichokifanya wakijua. You have a lot of bitterness. Huyu bwana huyu tulimsumbua tukiwa tumekaa katika baraza la mawaziri. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, abeba chuki na kijito na ndani bomu vindadimikikajo kumala kwenda makazombo na mende, kumala kwenda makazombo na mende.
Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikushukuru na nikwambie ya kwanza, kama vile wenzangu walivyosema, tandika ulale. Shida yangu ilikuwa ni huyu bwana, unamwona huyu Ali Hassan Joho, na maadamu tuko naye, Your Excellency, toa shaka hapa, tunaheshimu sisi wote. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Anaitwa Mheshimiwa Peter Shehe. Sema tu jambo mheshimiwa, uko nyumbani.
Asifiwe, asifiwe Masihi. Mwanzo ni kumshukuru Mheshimiwa Rais kuja hapa. Ule mti ulioko pale Mheshimiwa Rais uliupanda wewe, nikiwa mimi, wewe, Mheshimiwa Mung'aro. Sasa basi, na hospitali iliyo iko hapa tumepata shida, watu 184 walikufa kwa sababu ya suffocation of dust. Ndiposa sio lazima kila mtu awe mbunge. Tumefanya bidii na hawa wananchi walijituma, wakaona afadhali wasikike, na wamesikia kutoka kwa rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Joho, tunamshukuru bwana gavana wetu, na tukiwa tuko hapa tuko nyumbani, ama sio? Tumwonyeshe rais kwamba tunampenda huko. Asanteni.
Wacha nimuite gavana wetu wa Mombasa, Abdul Swamad Sharif Nasir, atusalimie, atufungie mkutano.
Wacha nivue miwani niwaone ana kwa ana. Sasa mimi natoka pahali nikaona gavana wetu ametoa hotuba kwa lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Nikaona rais ametoa hotuba kwa lugha ya Kiingereza kwa lugha ya ufasaha. Lakini sasa mimi nataka kuwaambia kwa lugha ile ambayo kwamba itaeleweka. Your Excellency, ulitaja mambo sita yote ambayo yanafaa kuweko ili kuwe na special economic zone. Jambo moja peke yake ambalo kwamba hukulitaja, hakuna special economic zone katika hii dunia iliyoweza kufaulu katika sehemu ambayo kwamba watu wanapigana kwa misingi ya hali yoyote na hakuna usalama wa kisiasa. Disemba, hawa wanahabari tena mimi nawaomba, kwa sababu kuna mengi mnayafanya na mnayaweka headline, wekeni na hili. Disemba tarehe 5 mwaka 2024, mimi nilikuwa niko hapa, Gideon Mung'aro alikuwa yuko hapa na wewe uko hapa. Ulitoa kauli ukasema ya kuwa hapa kutakuwa na mpangilio wa kazi 50,000 ikiwa special economic zone. Disemba tarehe 5 mwaka 2024. Disemba nzima wale wenzetu ambao hawana lengine isipokuwa ni hii, hata sijui saa nyingine inaitwa nini, ile Disemba nzima katika magazeti ni Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go. Mimi nawaambia angelikuwa amekaa na akisema Ruto must stay, angelikuwa hakuna haya. Huyu muungwana huonesha kwa vitendo, sio kwa maneno. Muungwana huonesha kwa maneno, kwa vitendo, sio kwa maneno. Lao tungelikaa kuanzia Disemba mpaka leo tukawa tunatukana, tunatusiana, tungelikuwa leo hatujafungua nafasi za watu 50,000 kuwa pale. Pili, Your Excellency, angalia faida na furaha ya watu kufanya kazi pamoja. Ndugu yangu Gideon, ndugu yangu Hassan Ali Joho, under your guidance, hawa waungwana watu walipoona ya kwa hapa maradhi, vumbi, watoto wagonjwa kila siku, watu ambao kwamba wamezikwa, wakasema ya kwa lazima serikali kuu, Serikali ya kaunti watu wakaweza kushirikiana wakakuconsult. Leo hii nawapatia kongole ndugu zangu wawili and I congratulate you. Hakuna hata peni moja la serikali lililotumika. Leo tuna makilomita ya lami ambayo kwamba yako hapa. Jameni, hii afya yetu na ndimi zetu, tukae tutukanane ama tuweze kuwahudumikia nyinyi? Ndimi zetu tukae tuwekeane chuki ama tuzidi kupendana? Ndimi zetu na nyoyo zetu tukae tuangaliane watu wetu kwa huruma ama tukae na kuangalia watu wetu na kuwahadaa? Sasa mimi, unajua, mimi kulikuwa na mkutano ule wa chama chetu cha ODM kuunga mkono wa broad based. Your Excellency, leo acha niseme mbele za watu, mimi kama kiongozi wa kwanza ambaye niko katika ile Central Committee, mimi ndio yule wa kwanza nilisema I want it on record ya kwa hii broad based tuendelee na lazima tuweke sahihi. Tukifika katika KICC nikawa mmoja wao kuweza kunegotiate zile 10 point agenda, nikakaa na tukaweza kuiweka, ukaweka sahihi. We are in this broad based to stay. Usisikie jambo lolote, you are getting it from me. Tuko mimi nataka watu wanyoshe, atunyoshe mkono namna hii. Nataka watu wanyoshe mikono namna hii. Wangapi wanakubaliana ya kuwa tuko katika broad base na ikifika mwaka 2027 tunaendelea na safari? Wangapi wanakubaliana? Mimi nimemaliza kesi, twende Mombasa bwana.
Mimi nimeshukuru sana, asanteni sana kwa kutukaribisha. Nimeambiwa kwamba mmenitafutia mbuzi ama ni kondoo. Si mlisema hapa ni kwa mbuzi ama? Basi mimi nasema watu wa Jaribuni, watu wa Kilifi, asanteni sana. Tuna